Tusaidie tuweze kuelewa huu wito ni kitu gani, ili wao vijana kabisa ambao wamepata bahati hiyo waweze kutushirikisha walivyo navyo. Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Waluguru wenzangu waulamke. Mbona mjaendelea sasa? Nitaonekana nimebahatisha. Asante sana kwa utangulizi mzuri, Padre Penda Wazima. Dominika ya leo ina majina mengi mengi hivi, kwa hivyo hata yasituchanganye. Dominika hii pia ni Dominika ya nne ya Pasaka ya mwaka D. Kwa umaarufu wake au kwa umaarumu wake inaitwa Dominika ya Kristo Mchungaji Mwema, na ni siku ya kidunia ya kuombea miito mitakatifu, hasa miito ya upadre na utawa. Baba Mtakatifu ametoa ujumbe ambao mimi ningependa iwe ndiyo salamu yetu kwa siku ya leo. Yeye kichwa chake ndiyo itakuwa kiitikio cha salamu yetu. Kinasema, mtanifuatisha baadaye nikimaliza. Tunaitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Turudie wote. Tunaitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Kwa hiyo nikisema Dominika ya miito, tunaitikia tunaitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Dominika ya miito,
Tunaitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani.
Asante. Dominika hii mara nyingi huwa inawakilishwa na picha ya Kristo aliyembeba kondoo begani mwake. Huyu ndio Kristo ambaye ndiye mchungaji mwema. Na katika kanisa maaskofu wakuu huvaa mabegani mwao vazi linaitwa pallium ambalo limetengenezwa kwa sufi za kondoo, na hii ni kielelezo cha kuwa wao ni wachungaji wa kondoo. Basi tujikite sasa katika masomo na baadaye kuelezea dhima kuu ya wito. Katika somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 12, Petro na Yohane wanatukumbusha kwamba wito wa maisha ya Kikristo ni kumshuhudia Kristo aliyefufuka hata kwa watu wasiomfahamu Kristo. Petro amesimama kati ya baraza la wazee wa Kiyahudi ambao hawa ndio waliohusika sana sana kuhakikisha Kristo anasulubiwa msalabani. Na wanawaambia hawa wazee wa Kiyahudi ambao hawapendi kusikia swala la ufufuko wa Kristo kwamba huyu Kristo huyu ambaye nyinyi mlimsulubisha amefufuka, na ni kwa jina lake hilo Kristo pekee ulimwengu unaweza kuokolewa. Kwa hivyo maisha ya Ukristo wetu ni ushuhuda. Tukiuliza wanandoa wa leo, ni kwa kiasi gani maisha yetu ni ushuhuda kwamba sisi ni Wakristo? Yaani kwamba kweli watu pale mtaani wakikaa wakisema familia ya fulani na fulani wanaishi kwa amani, ni kwa sababu wao ni Wakristo na maisha yao yanamshuhudia yule Kristo mfufuka. Au sisi ndo tunawafanya watu wengine waone hata Ukristo hauna maana, kwa sababu licha ya kuwa ni Wakristo, familia zetu, ndoa zetu zina mafarakano, hazimshuhudii Kristo mfufuka. Vile vile kwa wale tunaoishi maisha ya wito wa utawa na wale wanaojongea wito huo, yani watawa na waseminari na mapadri, ni kwa namna gani maisha yetu yanamshuhudia huyu Kristo mfufuka kwa wengine, ili kusudi nao waamini kwamba ni kwa jina la Kristo pekee basi ulimwengu unaweza kuokolewa. Viongozi wa kanisa na serikali, jinsi tunavyoishi, je, ni kweli maisha yetu tunapowashughulikia Wakristo wetu au wananchi wetu inaonyesha kweli tunamshuhudia Kristo aliyemfufuka na watu wanaokolewa kupitia sisi, kama Petro na Yohane waliposimama kushuhudia Kristo?
Na kama kweli tunaishi maisha ya ushuhuda huu wa imani ya Kristo mfufuka, basi tunashiriki katika kupanda mbegu ya matumaini na kujenga amani katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kujifunza hayo kwa kifupi katika somo la kwanza. Katika somo la pili la waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote, manake hata sisi watu wa Mkundi, sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya pili. Yohane anatukumbusha kwamba sisi hatukustahili kuwa wana wa Mungu kwa sababu ya udhambi wetu, ila ni kwa sababu ya upendo wake tu sisi tumeitwa wana wa Mungu. Na anasema kwamba kuwa wana wa Mungu haitoshi, kuwa Wakristo haitoshi. Ni lazima kudumu mpaka ile siku ambapo Kristo atadhihirishwa na sisi tutafanana naye. Anatukumbusha kwamba wito wa Ukristo pia sio rahisi hivi, na ndio maana anasema kwamba ulimwengu hautatutambua kwa sababu haukumtambua hata yeye Kristo alipokuja. Ndugu zangu, kwa kuitikia wito wa Ukristo tunakuwa maadui na dunia. Na unajua ukiwa adui na dunia unakuwa unapigwa vita. Haipaswi sisi kukata tamaa. Tujue kwamba kuanza kuwa Mkristo ni hatua moja, lakini kumaliza ukiwa Mkristo ili siku Kristo atakapodhihirishwa wewe uweze kufanana naye ni jambo la pili na la muhimu. Kwa hivyo haitoshi tu kuwa Mkristo, bali kudumu katika Ukristo wako, katika kumshuhudia Kristo kwa kupanda matumaini katika familia uliyokuwa nayo, katika jumuiya ya kitawa uliyokuwa nayo, katika nyadhifa yako uliyoshika, ili kusudi uweze kujenga amani katika ulimwengu huu ambao umejaa tafrani. Na kuna mwanafasihi mmoja aliandika kitabu kinaitwa Dunia Uwanja wa Fujo. Kwa hivyo ili kujenga amani na matumaini katika dunia uwanja wa fujo, lazima tuhakikishe kweli tunajitahidi kuishi wito wetu wa Kikristo. Dominika ya Mito tunaitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Yaani hata ukisahau yote ukumbuke hii. Ukisahau yote ukumbuke hii. Huo ndio wito. Na Baba Mtakatifu anasema tunaitwa. Neno tuna, wale wataalamu wa lugha ya Kiswahili watafahamu kwamba ni nafsi ya kwanza umoja ambayo inatujumuisha wote. Hadi Baba Mtakatifu mwenyewe amejijumuisha. Mimi nayezungumza nimejijumuisha kwamba tunaitwa, sijasema mnaitwa. Sote tunaitwa kuwa wapanzi wa mbegu za matumaini na kujenga amani. Hakuna anayeepa huo wajibu, mwanandoa, mtawa, padre na yeyote yule katika kanisa. Katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 18, Kristo anapambanua kwanza sifa za kondoo na sifa za mchungaji mwema anayezichunga hizo kondoo. Lakini kwanza, wote tuliobatizwa kwa ubatizo wetu wa sakramenti, sisi ni kondoo katika zizi la Kristo. Kwa ubatizo sisi wote ni kondoo katika zizi la Kristo, na Kristo ndiye mchungaji mwema. Sasa sifa za kondoo hapa ndipo shida sasa. Kama kweli tunazo hizi sifa za kuwa kondoo, maana inawezekana tumebatizwa lakini pia hatuna sifa za kuwa kondoo katika zizi ya Kristo. Ndio maana Kristo anatoa sifa za kondoo wake. Moja, mosi, Kristo anasema kwamba yeye anawajua kondoo wake na kondoo wake wanafanya nini? Wanamjua. Kwa hiyo hatuna shaka, hakuna mtu anayekuwa na mashaka kwamba Kristo anatufahamu sisi. Ila shaka ipo kama kweli sisi tunamfahamu nani? Unajua, ukiwa na kuku wako nyumbani akatoroka akaenda kukaa kwa jirani, wewe unajua kabisa yule ni kuku wangu, lakini kuku hajui kwamba wewe ndio mmiliki wa yule kuku. Ni tatizo. Atasikiliza sauti ya jirani na hatasikiliza sauti ya wewe ambaye ndio mmiliki wa yule kuku. Ni sawasawa na kondoo. Kwa ndugu zangu, hapa tujiulize kama kweli katika Ukristo wetu tunajitahidi kumjua Kristo aliye mchungaji mwema ili kusudi tumsikilize. Leo Wakristo Wakatoliki wabatizwa tunahangaika sana.
Kisikia semina ya kuombewa, anasema wanakutoa laana, unaenda. Ni kwa sababu tu hujui kwamba Kristo aliye mchungaji mwema yupo kweli katika sakramenti takatifu ya altari. Unakwenda kufuata mambo, unaenda kumfuata mchungaji ambaye ni mtu wa mshahara, unamwacha Kristo ambaye ni mchungaji mwema akuchunge wewe. Hii inaonyesha kwamba haumjui Kristo. Wengi tuliposoma katekisimu kwa ubatizo na kipaimara tuliacha pale, hatukujibidiisha tena kumjua Kristo. Matokeo yake ni nini? Unahangaika kutafuta mafuta ya upako wakati kuna mafuta matakatifu yapo katika kanisa Katoliki. Tafsiri yake ni kwamba Kristo anakujua wewe, lakini wewe humjui nani? Sio tatizo hilo. Hilo ni tatizo tena kubwa. Tatizo tena kubwa. Sifa ya pili ya kondoo wake Kristo anasema, cha kwanza, wanaisikia sauti yake. Nafikiri hapa ndipo kiini cha Dominika ya kuombea mito. Je, ndugu zangu katika Kristo, ni kweli sisi tunaisikia sauti ya mchungaji mwema aliye Kristo, tukizingatia kwamba kigezo cha kwanza hatumjui, tunamsikiaje tusiyemjua? Wengi wetu, si wote. Na kama tunaisikia sauti, kusikia ni jambo la kwanza, tunaifuata. Mwenye heri Yosefu Allamano, mwanzilishi wa shirika la Misionari wa Konsolata, yeye anasema kwamba haitoshi kuitwa, unapaswa kuitika. Na haitoshi tu kuitika, unapaswa kuitika ipasavyo. Unaweza ukaitika lakini usiitike ipasavyo. Unaweza ukaitwa na usiitike pia. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake anasema kuwa sauti ya Kristo ipo katika sala, tafakari ya neno la Mungu na mafundisho ya kanisa. Katekista Mapalala atakuwa shahidi, yeye ni mwalimu wa nini. Wanandoa wakishafunga ndoa baada ya mwaka mmoja unawaambia jamani, njooni tena tufanye mafundisho upya kwa ajili ya kutegemeza ndoa yenu. Au paroko anatangaza kuna semina jamani ya kuendeleza maisha yetu jinsi ya kumjua Kristo, ili kusudi tuweze kumfahamu huyu Kristo. Ni wachache sana wanafika katika semina. Watu wanaamini baada ya kubatizwa na kula ubwabwa au kufunga ndoa na kusherekea, basi ndio safari ya kumjua Kristo, na wanafikiri wamekamilisha kumjua Kristo. Matokeo yake ndio huku kutangatanga kwetu sisi kondoo wa Kristo. Na tutazame sauti ya Kristo ipoje. Baba Mtakatifu anasema katika waraka wake kwamba sauti ya Kristo ni sauti isiyotulazimisha, daima inatupendekezea tu kwamba mwanangu, unaonaje ukawa padre? Mwanangu, unaonaje ukawa sister? Mwanangu, unaonaje ukawa brother? Mwanangu, unaonaje ukawa mwanandoa? Ameandika. Wengi huwa hatusikilizi sauti zinazobembeleza. Nyumbani ukiitwa njoo mwanangu, na nimesema njoo. Vipi unaitikia haraka? Nimesema njoo, si ndio? Sauti ya Kristo hailazimishi. Sauti ya Kristo inatupendekezea na kutupa uhuru sisi wa kuchagua. Na kutokuijua, kwa sababu ya kutokuijua hii sauti ya Kristo, wengi tunaangukia kwa wachungaji walio watu wa mishahara. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba wito ni sauti ya Mungu inayotuita tumtumikie yeye katika nyanja mbalimbali za maisha. Kuna watu wanaitwa wawe wanandoa, kuna watu wanaitwa wawe mapadre, na kuna watu wanaitwa wawe watawa, na kuna watu wanaitwa wawe makatekista na miito mingine ambayo kwa ujumla inalijenga kanisa moja takatifu Katoliki la Mtume. Sasa hapa mimi nimeweka katika makundi mawili hivi kama si matatu ya wanaoisikia sauti ya Kristo. Kuna wale wanaoisikia kwa kuwa inabembeleza hawaitikii, kwa sababu kusikia ni jambo moja, kuitikia ni jambo lingine. Kuna watu ambao wanaisikia lakini hawafanyi nini? Hawaitikii. Kuna watu wanaoitikia lakini hawaitikii ipasavyo, au wanaitikia kitu kingine. Ameitwa kuwa padre, anaenda kuwa mwenye ndoa. Anaitwa mwanandoa, anaingia kuwa padre. Au anaitwa kuwa mwanandoa, anaingia utawa.
Kwa sababu ya kutokuifahamu hii sauti vizuri. Lakini kuna watu wapo katika kuzuia wengine, wanapiga kelele wengine wasisikie sauti ya Kristo. Kwa mfano, kuna watu wameitwa katika wito wa ndoa vizuri, lakini wanawaona nyinyi wanandoa mnavyoishi, wanakata tamaa na wito wa ndoa. Kwa maisha yenu mmeizima sauti ya mtu aliyeitwa. Kuna watu wameitwa maisha ya utawa, lakini kwa maisha yako unaizima sauti ya wale walioitwa, kwa sababu wanasema kama kuitwa kwenyewe ndio huku, mimi basi. Ndugu zangu, tuchunguze nyakati mbalimbali ambapo tunaizima sauti ya Kristo. Na kuna wengine wanawalazimisha wengine kufuata sauti ambayo sio yao, hawakuitwa wao. Mtoto anakuja anakwambia, baba, ninatamani sana kuwa padre, ninatamani sana kuwa sister, ninatamani kuwa brother. Wewe unasema hapana, nataka mjukuu. Hauzimi sauti ya Kristo. Ndugu zangu, amri ya sita ya kanisa inasemaje? Au haipo? Amri ipi inasema shika sheria Katoliki za ndoa? Ya ngapi? Ya sita ya kanisa. Katekisimu niliyoisoma mimi imeendelea kidogo. Imesema shika sheria Katoliki za ndoa, wala usimwache mwanao kufuata wito wake. Ndoa, utawa, padre. Tunaelewana? Dominika ya miito. Nimemaliza kuhusu sifa za mwana kondoo. Sasa wale walioisikia, kama nimesema, Alamano alisema kuitwa ni jambo moja, kuitikia ni jambo lingine, na kuitikia ipasavyo ni kitu kingine pia, sivyo? Sasa kwa zile sifa za mchungaji mwema, Kristo anasema wale wanaoitikia sauti ya Mungu wanapaswa kuwa waigaji wa ule mfano wa Kristo mwenyewe aliye mchungaji mwema. Kwa namna ya pekee, mapadre kwa lugha ya Kiuruguru wanaitwa Ateri Christus, maana yake Kristo mwingine, kwa huduma wanaoifanya. Lakini wanandoa, baba, mama, wewe ni mchungaji wa familia yako. Mtawa ni mchungaji wa kundi lake alilokabidhiwa kufanya nini? Kulichunga. Kwa hivyo sisi tunaoitikia wito wa Mungu haitoshi tu kuitikia, tunatakiwa tuitikie na kujifananisha na Kristo aliye mchungaji mwema. Sasa tunapojifananisha na Kristo tunachukua zile sifa zake nani? Kristo. Kristo anasema mchungaji mwema, sifa ya kwanza, yeye ana upendo mkubwa kwa kondoo wake kiasi cha kwamba anataka kuyatoa maisha yake kwa ajili ya wale kondoo. Ni kweli wazazi tunawapenda kweli watoto wetu mpaka tunajitoa kwa ajili yao. Wengine tunajitoa zaidi kwa ajili ya Simba na Yanga kuliko watoto wetu. Nimechomekea tu hiyo. Je, wazazi kweli tulio wachungaji wa familia zetu tunatenda hivyo? Na sisi tuishio maisha ya wakfu kweli tunatenda hivyo? Tunajisadaka kwa ajili ya hao wa Kristo ambao ni kondoo wetu? Viongozi wa serikali na kanisa tunajisadaka kwa ajili ya waumini na wananchi wetu ambao tunapaswa kuwatumikia? Au kuwajibika kwetu ni nusu nusu, yani nusu upendo, nusu hamna, ni maslahi tu. Na ndo hivyo, ukitaka hata kwenda kusali sehemu utaangalia sifa za huyo mchungaji kwanza, ndipo usali, sivyo? Lakini mchungaji, kumbuka, mchungaji mkuu ni nani? Ni Kristo. Usije ukakimbia kanisa kwa sababu nani na nani, utakuwa umepotea, kwa sababu Kristo ndiye mchungaji, ni mchungaji mwema, wa kumfuata ni yeye. Pia mchungaji mwema huwa anawajua kondoo wake kwa undani, na bila shaka anawajua hao kondoo wake ili kusudi aweze kuwasaidia. Tutazame kama kweli tunawajua wale ambao tumepewa ili kusudi kuwaongoza. Na tujitafakari sisi tulioitwa katika miito mbalimbali, ndoa, utawa, upadre, ukatekista, kama kweli tunawajua kondoo wetu.
Kumbe uchungaji wema ni sadaka isiyotazama sana maslahi ya mtu binafsi. Lakini sifa ya muhimu na ya mwisho kadiri yangu mimi, mchungaji mwema hawagawi kondoo wake, bali anawafanya wawe kundi moja na mchungaji mmoja. Ndugu zangu, miito, kila mtu ameitwa toka tulipoona maana ya wito ulio ni sauti ya Mungu unaotuita tutekeleze jambo fulani. Kwa sababu kuitwa lazima kufuatane na agizo, sivyo? Huwezi ukamuita tu na usimwagize. Sasa kuna watu tumeitwa na kuagizwa tuwe wanandoa, tumshuhudie Mungu kwa maisha ya ndoa. Kuna watu wameitwa wawe watawa na kuna watu wameitwa wawe mapadri. Kwa hivyo sisi wote kwa miito yote tuliyoitika hatupaswi kuligawa kundi la kondoo, bali tulifanye liwe moja. Baba Mtakatifu kwenye waraka anasema miito yetu hii yote itusaidie tutembee kisinodi, tutembee kwa ushirika na si kugawanyika. Hakuna aliye bora kuliko mwenzake, kwa maana ya kwamba padre asingekuwa padre kama Wakristo asingalikuwepo, sivyo? Na Mkristo asingalikuwa Mkristo kama padre asingekuwepo, kama watawa wasipokuwepo. Kanisa mara ya kwanza lilituma watu watatu, lilituma padre, sister na brother. Kwa namna ya pekee nikieleza shirika la Wamisionari wa Konsolata, shirika la mapadre, mabradha na masista. Mapadre waliziganga roho za Wakristo. Masista walifundisha mafundisho ya kiroho, lakini walitibu na miili yetu. Wengi walikuwa ni manesi na madaktari na walimu. Mabradha walishiriki katika kujenga miundombinu na pia kufundisha hata mafundisho ya kanisa. Hii miito yote katika kanisa, kwa namna ya pekee shirika la Wamisionari wa Konsolata tunaitaka sana. Tunaitaka. Na hitimisha kwa kusema kanisa linahitaji miito. Kanisa linahitaji vijana wa kiume na wa kike walio na sifa zile za mchungaji mwema, ambao wanataka kujiunga katika maisha ya upadre na utawa kwa namna ya pekee kwa ajili ya siku ya leo. Sisitizi sana kuhusu ndoa kwa sababu siku ya leo nimesema toka mwanzo ni kwa ajili sana sana ya kuombea miito ya utawa na nini? Na upadre. Lakini nimekwisha eleza kwamba miito yote ni ya muhimu. Kwa namna ya pekee kanisa, wamisionari wa Konsolata, masista, mabradha na mapadre wanahitaji hao Wakristo, hao watoto mlionao. Ndugu zangu, kanisa linahitaji miito. Sisi wanandoa tukiwazuia watoto wetu kufuata sauti ya Mungu, tukiizima sauti ya Mungu kwa watoto wetu wanaotudai kutaka kuwa mapadre, kuwa masista, kuwa mabradha, mapadre watatoka wapi? Masista watatoka wapi? Mabradha watatoka wapi? Ikiwa tutawakataza watoto wetu wafuate sauti ya Mungu kuwa mapadre watawa. Lakini tusiwalazimishe pia. Mimi mwanangu nilipenda niwe padre, mimi mwanangu nilipenda niwe sister, kwa hiyo wewe nenda kaniwakilishe. Hatuwakilishani. Kristo anamuita kila mtu kwa nafasi yake. Basi tunahitaji vijana wenye utayari wa kuacha jamaa zao na nchi zao na kwenda nchi za misioni. Ukiangalia masista hao wameacha sehemu nyumbani kwao huko ni kuzuri sana, wamekuja kufanya utume huko. Padre Penda Wazima ameacha nchi yao inaitwa Mpitimbi. Kule kuna asali na maziwa, lakini ameamua kuwa misionari. Bila shaka Sister Floriana naye ameacha huko sehemu aliyoipenda kweli, lakini amekuja hapa na anawahudumia watu wa Mkundi. Kwani hao ni watu wa Mkundi? Ni watu wa Mkundi? Sasa kama nyinyi mnataka mapadre, mnataka wa kutoka sehemu zingine, kwa nini sisi hatutoi ili wengine waende sehemu zingine? Oh, misionari tunakuwa wachoyo. Kila Padre Mbuba, Padre Njoroge wameacha nchi yao ya Kenya, wamekuja hapa, sivyo? Kwa hivyo waruhusuni watoto wenu waitikie. Lakini unasema umesema mengi, sasa tufuate njia ipi? Mimi nitazungumza kwa upande wa mabradha na mapadre. Watoto waliohitimu darasa la saba, shirika la misionari wa Konsolata kwa upande wa mabradha na mapadre inayo seminari ndogo iliyopo katika jimbo Katoliki la Mafinga kwa ajili ya kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na kwa namna ya pekee sasa hivi basi dirisha limefunguliwa kwa wale waliomaliza watoto wenye nia ya kuwa wamisionari.
Wenye nia ya kuitikia wito wa Mungu na kulifahamu shirika la Konsolata kwa ajili ya kujiunga na kidato cha tano na cha sita kwa michepuo ya sayansi, elimu dini, sasa hivi zimeongezwa taasisi, sivyo, na sanaa. Kwa haraka haraka nikikumbuka, kwa taasisi zinazofundishwa pale ni PGM, PCM, PCB, CBG na kwa upande wa sanaa HKL, HGL na HGK. Na kwa sasa tukipata taarifa zaidi kuhusu taasisi za elimu dini zilizoongezwa, basi taarifa mtapata na vipeperushi vitagawiwa siku ya leo kwa namna ya pekee, na tutapata kujua wapi tuelekee. Sio kwa kusema umetusema sana lakini hatujui wapi pa kwenda. Mwisho, tumuombe Mungu basi atujalie neema na baraka zake, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha miito yote, hasa tunayoiombea siku ya leo, ili tuweze kuwapata wachungaji wema watakaochunga kondoo wake, ili mwisho mwishoni sisi kondoo na wachungaji tuweze kufika kwake mbinguni. Dominika ya miito,
Tunaitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani.
Asanteni.